Lakini kwa mfano unaona kama tunasoma soma kidogo angalau sasa hivi.
Wasiliana na Madaraka Kasungamile.
Unasoma.
Hey, Sengerema, pelekeni Kasungamile shida.
Uko wapi? Kweli jamani. Lakini kuliko kupeleka hivi viatu, maanake humu hata hivi viatu gerezani hawavai.
Fanya kwa nini tusifanye kesho asubuhi saa 2 asubuhi?
Nini?
Viatu wanavaa humu. Wale wa Nyumbani kuna wageni wanasubiri.
Kwani Nyapara anavaa nini?
Kumbe umeshamaliza gari jambo
Amesha sasa
Naam, naam, naam.
katikati.
tumemaliza utoke asane.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa tufanye kazi ya huku.
Wa salamu wa barakatuh.
Fanya harakati kidogo.
Hapa mbele yangu
Usikate.
kama ambavyo wengi tunafahamu, tuko katikati ya katika masiku ya matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Karibu Shinyanga, japo mimi
Naam.
ambapo Waislamu tunatekeleza ibada ya funga, lakini katika kutekeleza ibada hiyo ya funga bado kuna watu wengine tena wanaitekeleza ibada hii katika mazingira ambayo ni mtihani vile vile.
Hizo mvua kuongea nini? Sasa hivi ngoja vya jamaa yako.
Kwa hiyo kuna wenzetu wagonjwa wako hospitalini, kuna wengine wako vyuoni, kuna walioko magerezani, wanahitaji nao kupata hii ibada ya somo vile vile kuitekeleza kama ilivyo kawaida, lakini bado kunakuwa na mtihani, unakuta hawawezi wakavipata hivi vitu, hususan watu wa magereza ni wafungwa, kuna mahabusu. Basi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania likaona hapana, lazima tujumuike na ndugu zetu katika kutekeleza hii ibada na wao wapate fursa ya kufunga vizuri kama inavyotakiwa.
Naam.
Kwa hiyo baraza likafanya jitihada zake kukutana na waumini mbalimbali, na hapa mbele yetu kuna mchele, kuna mafuta, kuna sukari. Vyote hivi ni kwa ajili ya kupeleka kule magereza, hasa tukizingatia kwamba magereza huduma za magereza kama jinsi zilivyo, watu waliotoka kule wanasema kwamba wanapopata ile chai ya asubuhi, uji ule asubuhi, basi chakula ni ile mchana saa 6. Baada ya chakula cha saa 6 basi ni mpaka kesho yake tena. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye somo wenye imani zao, ukiweka kile chakula kikiwa hivyo hivyo cha baridi, wanakiweka mpaka inapoadhiniwa swala ya magharibi, ndio wanafungua kwa kula ugali na maharage mawili ambayo yamekaa kuanzia saa 5 asubuhi. Sasa hilo Waislamu tunaliona kama baraza, tukasema hapana.
Sababu inategemea mboga gani.
Na hii ni ada ya kila mwaka. Kila mwaka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania huwa tunakusanya vyakula. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapeleka kama futari iliyopikwa.
Ni hatari kuzidi
Futari Waislamu tulikuwa tunachanga huku na inapelekwa futari iliyopikwa, lakini baadaye sheria zilivyobadilika akasema hapana, msilete futari ambayo imepikwa, mlete futari ambayo haijapikwa.
muhogo ule nazi ile
Kwa hiyo hapa unaona kuna mchele, kuna sabuni, kuna mafuta, kuna maharage, yote ni kwa ajili ya kupeleka kwa magereza.
huko umeshatayarisha darasa.
Lakini vile vile kuna nguo kwa ajili ya kuwastiri kule magereza. Kuna watu wanafanya ibada wakiwa uchi kabisa kule kwa sababu hakuna jinsi. Kwa hiyo hapa vile vile kuna nguo, kuna viatu ambavyo baadaye tutafanya sorting hivi vitu tunavyoviona, kwa sababu tuna magereza tofauti hapa. Tuna Butimba, kuna Kasungamile, kuna Malya. Sasa ni sio kusema kwamba vinatosheleza, lakini vile vile angalau kujaribu kupunguza ile haja inayowakabili wale wenzetu. Kwa tutapeleka kidogo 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 kidogo, halafu tena tutajipanga, tutakusanya tena kwa ajili ya kupeleka awamu nyingine. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, hii ni fursa. Huu ndio mwezi wetu maalum kwa ajili ya kufanya ibada ya sadaka. Unaona, unafanya jema moja unalipa mema 10. Kwa hiyo hii ndio fursa yenyewe, na tena inaenda kwa walengwa wenyewe. Kwa hiyo niwaombe Waislamu ambao wenye nafasi zao basi wanaweza kaleta hivyo vitu na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania hapa ofisi ya mkoa, lakini vile vile tuna ofisi za wilaya, tuna ofisi za kata, tuna maimamu msikitini. Yeye anakwenda pale anasema hii sadaka yangu ni kwa ajili ya watu wa magereza, basi itafungwa, itakusanywa, italetwa hapa, na hivi kesho insha Allah, Allah akitujalia, basi kamati itaenda kuvipeleka hivyo vitu kule magereza.
Inshallah. Asante sana.
Wabillahi tawfik, assalamu.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Ustaz Sina Muhammad Mwangelazi, katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Asante sana katibu.
Yeah.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante.
Jamani, twendeni darasa, twendeni darasa.
Sasa nani?
Salamu alaykum. Salama.
Zaid Tambwe, vipi hali?
Naam. Alhamdulillah.
Kwema.
Ya Sheikh.
Sasa
Naam, sawa sawa.
Sheikh Muhammad.
Naam.
Sheikh Muhammad kutana na mweka hazina wa mkoa wa Shinyanga.
Aha. Bwana nani jina lako bwana?
Mr. Jamal.
Naitwa Jamal.
Jamal Hussein.
Mzee Jamal. Sawa sawa, inshallah.
Naam.
Karibu Mzee Jamal.
Sasa nashukuru kufahamu.
Karibu sana. Inshallah khair.
Nimefika muda mzuri kidogo.
Bila shaka. Karibu sana.
Shukrani, shukrani.
Tutakuwa naye hapa mpaka mwisho wa darsa na tumemwomba tuwe naye mpaka jioni wakati wa iftar.
Inshallah. Inshallah.
Basi mwenyekiti inshallah ndio huyo hapa bwana.
Mashallah, tutakaa kujenga chama vizuri.
Inshallah.
Ongeza hilo.
Sawa. Mambo.